Maombi yanajibu. Maombi works. Ukiona umefika mwisho wako na unahisi hamna kingine kitakachofanya kazi, omba. Piga magoti, omba. Mungu anasikia. Na leo nataka niongee nawe ambaye Mungu pengine amekuahidi vitu vingi sana. Umemwomba Mungu akuhamishe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Umemwomba Mungu akupatie mume, umemwomba Mungu akupatie nyumba, unataka uwe na maisha yako mwenyewe, unataka kazi. Lakini unaona kama vile Mungu hajibu au kama Mungu hakusikii. Let me tell you, Mungu anakuona, Mungu anakusikia, lakini anataka uende deeper kwenye maombi. Funga zaidi, omba zaidi, generate more power. Ukiwa na nguvu zaidi ya maombi, ukiwa na nguvu zaidi ya kiroho, maombi hayachukui muda kujibiwa. Lakini nataka ukumbuke pia, kabla haujaomba kitu, kabla hauja press kitu kutaka Mungu akupe, muulize Mungu, naomba niambie mapenzi yako kwenye hili. Sababu muda mwingine tunaomba against mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Kabla sijaomba kitu chochote namuuliza Mungu, Mungu je, katika msimu huu, Kwa sababu katika kila msimu, katika kila jambo kuna msimu, si ndio? Kuambia Mungu, katika msimu huu ni mapenzi yako mimi kupata hiki kitu, kwa sababu muda mwingi sana unaomba kitu hujibiwi kwa sababu unaomba against mapenzi ya Mungu, na muda wote una Mungu sala Baba yetu, mapenzi yako timie, mapenzi yako timie. Okay, mapenzi yako yanatimiwa, lakini mapenzi ya Mungu ni nini kwenye maisha yako? Muulize Mungu, Mungu mapenzi yako ni nini kwenye maisha yangu kwenye msimu huu? Kwa chochote unachokitaka. Okay, usikate tamaa, usikate tamaa. Sio kama Mungu hasikii, Mungu anasikia, lakini muulize Baba, mapenzi yako ni yapi? Ukiomba kulingana na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, majibu hayachelewi, literally hayachelewi. Yaani kama msimu huu ni mapenzi ya Mungu wewe kufungua biashara fulani, ukaomba, ukafungua, ukafunga, results are instant, majibu hayachelewi. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kabla hujapiga magoti, muulize Mungu, mapenzi yako ni nini kwenye maisha yangu kwenye msimu huu? Mapenzi yako ni nini Baba? Na yeye atakwambia. Lakini pia kuna wengi wetu tunayajua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu kwa msimu huu, lakini tunahisi labda Mungu atashusha mvua ya pesa au mvua ya inabidi ufanye kazi kwa bidii. Asiyefanya kazi na asile. Mungu anabariki mikono. Sasa kama mikono yako imekaa na haifanyi kitu, Mungu atabariki nini? Mpe Mungu sababu ya kukubariki. Kuna upepo. Mpe Mungu sababu ya kukubariki. Mungu anataka kukubariki. Mungu anakupenda, hakuchukii. Lakini acha uvivu. Kemea roho ya uvivu kwenye maisha yako, ndio inayokuzuia kupiga hatua. Literally ndio kinachokuzuia. Anakupenda Baba, anakusikia Baba, lakini uvivu. Na mimi kwenye maisha yangu, na mimi nilikuwa hivyo hivyo kwamba sasa Mungu alisema atanipa, basi nilikuwa nakaa nasubiri anipe. Mungu anabariki mikono. Nafanya nini ili Mungu akibariki? Sasa nikakaa na Mungu akasema atanipa kwa atanipa. Hapana. Unafanya nini? Mungu anatafuta watu wa kufanya nao kazi. God is looking for people to co-labor with them. Sio yeye afanye wewe ukae tu umesimama. Au sio wewe ufanye wewe umwache pembeni. Muende wote pamoja hatua kwa hatua. Ufanye kazi, abariki kazi yako ya mikono. Kitu kingine nataka nikukumbushe ni kwamba Biblia inatuambia kwamba ukiamini na kutii utakula mema ya nchi. Kwa kama wewe una hauli mema ya nchi, maana kuna vitu hautii na kuna vitu hauamini. Ukitaka kula mema ya nchi, tii. Na tunatii nini? Tunatii maagizo yake. Anakuambia kabisa usiibe, usiue, usizini, usinini, lakini unafanya kitu hicho hicho. Alafu unalalamika, Mungu mimi mbona unijibu Mungu? Sasa anakujibu nini wakati hautii commandments zake? Hata haujaribu kuishi maisha matakatifu. Tii maagizo yake. Mungu anatupenda wote sawa, lakini anatutreat tofauti. Tofauti kati ya mtu ambaye mtu akiomba Mungu anajibu haraka haraka na wewe ambaye unaona Mungu anachelewa kujibu ni utii. Ni utii. Mungu anaelewa lugha ya sacrifice.
Kama unampenda, mara mwisho umetoa sadaka ni lini? Mara mwisho umejitoa ni lini? Mara mwisho umetoa muda wako ukaomba lini? Mara mwisho umeamka usiku ukatoa sadaka yako ya usingizi ni lini? Unakumbuka? Sasa unalalamika nini? Do that, utakula mema ya nchi. Sio kama Mungu akusikia anakusubiri wewe. Go deeper, mtii,